Ni uchawi uliopotea hapa kijijini kipindi hicho, ila kwa sasa umerudi tena. Ni uchawi mbaya sana.
Ina maana nilichokiona sio maiti?
Ni maiti ya Zigara. Kunde, haya mambo yanatisha sana. Kwa sasa nataka niende kwa mzee Kipangala, kuna kazi kidogo.
Twende wote kaka.
Hapana, nimempigia simu Shazi anakuja, natakiwa mnisubiri mpaka nirudi.
Sawa.
Dada, pole sana, lakini ilikuwa mpaka kufikia hivyo.
Ningekuelezea lakini inatisha. Naogopa Pili mdogo wangu.
Dada, natamani kujua ili niwe makini kwa kila hatua yangu.
Siwezi elezea, maana naona kama taswira inajirudia rudia.
Basi sawa.
Ah, sawa.
Sukumizia na maji.
Sema chakula cha leo kina michanga iko.
Mimi sijashiba na jikazi hapa. Kwa kuwa nimeshuhudia maji ndio.
Ila mboga ilikuwa tamu mama.
Unamsifia tu kwamba
Bwana kapika vizuri.
Wacha nikipika mimi.
Tangu lini nao kapika?
Sipikage hapa.
Maajabu hayo yatakuwa.
Sasa wanangu, mimi ndo naondoka kwa mzee Tumbalingala.
Mama usiku wote huo.
Kwanza uogopi?
Taogopa nini sasa eh? Wanangu, jinsi alivyokuwa na matatizo Nonje. Siwezi nikalifumbia macho nikakaa hivi hivi. Lazima niende kule nikafanye mikakati mipangilio ili hali ikae sawa. Lazima nihangaikie matatizo yako kwa mzee Tungalingala. Eh? Takuachaniza hivi hivi mwanangu, si utaangamia wewe na matatizo hayo. Eh?
Sawa mama, ina shida.
Sasa basi. Bebe. Bebe. Hey, goja. Leo humu ndani sitaki utoke.
Ha, mama, naenda wapi usiku mimi?
Ninajua tabia zako za kunitoroka tu. Si unanitorokaga? Na ndio maana nakwambia kabisa, tabia zako za kutoroka toroka zitakuja kukukuta tatizo. Alafu pia muwe makini. Nikitoka tufungeni mlango, msiache wazi mlango. Sasa hivi kumeshaharibika hapa kijijini. Mnanielewa sijui?
Haya mama, haina shida. Safari njema.
Mimi nimemaliza. Ole wenu sasa. Mfunge mlango vizuri, sawa?
Haya mama.
Mama. Ndara.
Uchawi una mambo mengi kijijini kwetu. Chawi unatesa watu. Chawi unafanya kunde anapata shida, shida. Uchawi ni mbaya wala
Najua mna maswali mengi mnajiuliza vichwani mwenu na mnahitaji majibu ya maswali yenu. Ulifanyiwa kufuru, lakini kufuru iliyofanyika ilikuwa ni ya mtoto mdogo, ndio maana haikuwa na mashiko. Sasa basi, ili kulipoteza jambo hili liweze kutoweka hapa kijijini, ni lazima tukubali mmoja wenu ajitolee afe angalau siku hizi mbili.
Siku ya tatu tunafanya mambo ya kufanya, jambo linaisha, tunabaki kuwa salama kabisa. Anarudi katika hali yake ya kawaida na ZIGARA inapotea.
Mzee, kwani inawezekana huu uchawi ukauua huu ukaufinyanga finyanga ukautupia kwa nyuma eh? Maana mimi mwanangu kishaanza kupata matatizo, na hapa nipo nahangaika na matatizo hayo ya mwanangu. Uchawi umerudi na umemrudia mwanangu. Hebu tufanyie hapo baba.
Ukisema ni uteketeze, ni ufinyange, ni utupe, ina maana kama huo uchawi ni wa kwangu mimi. ZIGARA sio ya kwangu mimi, ulikuwepo toka enzi hizo za mababu waliokuwa wanaishi kwenye kijiji hiki. Kwa hivyo anatakiwa ili uishe, lazima mtu akubali kujitolea. Ndio maana nikawaambieni mje hapa kwangu tuweze kusaidiana swala hili. Ajitolee mtu mmoja, na mkifanya masiara mtaondoka mmoja mmoja.
Mzee Tumbalingala, kwani kuna ulazima wa sisi kufa hizo siku mbili? Hakuna uwezekano wa kufa mtu mwingine tofauti na sisi?
Uchawi wa ZIGARA unakwenda kwa njia ya koo za hapa kijijini, na haswa anatakiwa mmoja wenu, sio mtu wa kutoka mbali.
Mzee, mbona hili swala ni gumu sana kwetu. Tutafanyaje hapo mzee ili utubadilishie hili swala?
Ni swala gumu, na mimi ndio maana nimesema mje ili tusaidiane swala hili. Nahitaji kuwasaidia, lakini kuwasaidia kwangu sio kubadilisha masharti. Hilo sio sharti langu mimi, ni sharti la ZIGARA.
Mzee Tumbalingala, kwani hilo swala nahitaji lifanyike lini ili huyo mtu aweze kupatikana?
Hata kesho akikubali mtu mmoja kujitolea kufa siku mbili, jambo linaisha.
Uchawi una mambo mengi kijijini kwetu. Uchawi unatesa watu. Uchawi unafanya kunde anapata shida shida. Uchawi ni mbaya wala hauna faida. Na wanga uko amani hakuna kijijini kwetu.
Mpanya, nimekuta hapa kwa ajili ya kuzungumza jambo hili, maana kwa upande wangu siwezi kujitolea kamwe.
Ila tambua kitu kimoja, sisi ndio waanzilishi na sisi ndio tutakaomaliza.
Kwangu hapana kufa siku mbili. Kama sijaamka itakuwaje?
Huwezi kufa kabisa, maana namwamini sana mzee Tumbalingala.
Kijijini visa majanga, Wachawi, fitina na wanga. Huku amani hakuna kijijini kwetu. Zagala, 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 Zagala,